Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mechi ya kwanza imekwisha kwa Tanzania kupoteza kwa mabao hayo mawili, na mechi ya pili nayo imekwisha kwa Kenya nayo kupoteza kwa idadi hii ya magoli. Hii nini maana yake, na unafikiri ni nini nafasi ya Tanzania tena na Kenya katika mechi zijazo mbili zilizobaki?
Kwa ujumla kutolewa kwa Kenya, kutolewa kwa Tanzania, kwa kutolewa kwa Tanzania na Kenya tena kwa idadi inayolingana ya mabao mawili mawili, inaonekana kabisa kwamba Senegal wamekuwa na nguvu zaidi kuliko Tanzania, licha ya kwamba mtu unaweza ukafikiri kwamba ni bahati mbaya, lakini ukiangalia magoli yote yaliyofungwa ni magoli ambayo yalikuwa yametengenezwa na ni magoli ambayo yamefungwa kwa uhakika kabisa kwamba watu wametengeneza nafasi na washambuliaji wakazitumia na wakapata mabao. Pamoja na kwamba zilikuwa ni zaidi ya nafasi mbili, lakini bado zile mbili walizozipata zilikuwa ni halali. Ukija kwenye mechi ya mwisho ya Algeria na Kenya, unaweza ukaona jinsi zile timu zilikuwa na nguvu. Kwenye fiziki Kenya inaonekana kuwa yuko vizuri, lakini mahali fulani ameonekana kuzidiwa maarifa, na hasa kwenye touch ya kwanza. Senegal, Algeria ameonekana kuwa bora sana kwenye touch ya kwanza, lakini pia kwenye namna ya kujilinda wana nidhamu kubwa sana kujilinda na wana nidhamu kubwa sana ya kuvuka mstari wa katikati na akaenda kwenye pace ya juu kiasi kwamba wanashirikiana na kila wanakimbia kwa pamoja wakiwa wanasaidiana. Kwa hiyo naenda kusema kwamba katika mechi zinazofuata, najua walimu wa timu zote mbili watakuwa wanafanya juhudi za kurekebisha yale ambayo wameyaona kwenye mechi hizi za kwanza, lakini kwa sababu ya nafasi na ukizingatia hawana wachezaji wengine wa kuongezea pale ambapo labda kungekuwa na haja ya kuongeza wachezaji, hawana mwanya huo. Kwa hiyo ina maana watawatumia hawa kwa kuangalia wapi walipokosea na wafanye marekebisho gani. Lakini kingine nilichokiona kwa upande wa Kenya ni kwamba wanacheza mpira wa nguvu eneo la katikati wakiongozwa na Wanyama, lakini tatizo ninaloliona ni kwamba kuna wakati mtu ana drive mpira sana, anasahau kwamba kadiri unavyozidi ku advance na mpira aidha pembeni kulia au pembeni kushoto, maanake kwamba unatoa nafasi kwa walinzi wa timu pinzani, kwa mfano Algeria, waendelee kujiorganize wanarudi nyuma, kiasi kwamba unapokwenda kushift mpira kupiga long pass ama kupiga ground cross, unakuta wameshakuwa walinzi wengi, mwisho wa siku ana block ule mpira. Kwa hiyo nguvu nyingi mnaitumia kwenda mbele, lakini mwisho wa siku hamtumii nafasi.
Sasa Mwalimu KASHASHA, timu hizi mbili zilizopoteza leo ndio zinaenda kukutana kwenye mechi ijayo, maana yake ni nini?
Hiyo itakuwa ni vita, kwa sababu hapa ni message kwamba atakayezubaa anaweza kaa ndo wa mwisho kwenye kundi. Kwa hiyo kukutana watu wawili, bahati nzuri wote wamefungwa idadi sawa ya mabao, maana yake ni kwamba kila mmoja atajaribu kustruggle au atajaribu kutumia uwezo wake wote aweze kuwa walao kumshinda mwenzake, imweke kwenye mazingira mazuri ya kutokuwa wa mwisho kwenye kundi. Kwa mechi inayokuja ya Kenya na Tanzania, nahisi itakuwa ni ngumu sana. Hatujajua hizo mechi za Senegal na Algeria zitatoa picha gani.
Subscribe MCL Digital.